Japan imezindua programu ya simu inayotoa habari kwa watumiaji wake iwapo wamekaribiana na mtu ambaye amethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Endapo mtumiaji yeyote wa programu hiyo anagunduliwa kuambukizwa virusi vya korona, anaweza kuweka habari kuhusu hali yake kwenye programu, halafu hali yake ya maambukizi itasambazwa kwa kila mtu aliyekaribiana naye. Waziri wa afya wa Japan, Katsunobu Kato, amesema kwamba taarifa zinazokusanywa zitatumwa tu kwa wanaotumia programu hiyo na wala sio kwa watu wengine, na itafutwa baada ya siku 14. Maandamano yameendelea kaskazini mwa India dhidi ya China, waandamanaji wa Tibetan wakichoma bendera za China na kutoa wito wa kutonunua bidhaa kutoka China. India na China zinalaumiana kufuatia shambulizi baya la kijeshi katika bonde la Galwan katika sehemu inayozozaniwa ya Ladakh, ukanda wa Himalayan. Waziri Mkuu wa India anakutana na viongozi wa upinzani hii leo wakati serikali inajaribu kupunguza mgogoro na China baada ya wanajeshi 20 wa India kuuawa katika mapigano makali katika sehemu ya Himalayan inayozozaniwa mpakani mwa India na China. Msako unaendelea nchini New Zealand, polisi wakimtafuta mtu aliyeua afisa mmoja wa polisi na kumjeruhi mwingine kwa kuwapiga risasi. Polisi ambao hawakuwa na silaha walikuwa wanapiga doria barabarani wakikagua magari kama kawaida mjini Auckland waliposhambuliwa na mtu huyo kabla ya kutoroka. Polisi wanasema gari la mtu huyo liligonga na kumjeruhi mtu mwingine wakati lilikuwa linaondoka sehemu ya tukio. Maafisa wanasema hakuna ishara yoyote kwamba kulikuwa na jambo lisilo la kawaida wakati gari la mshukiwa lilipoondolewa barabarani kwa ukaguzi wa polisi. Polisi wa New Zealand hawabebi bunduki zao mikononi, lakini huwa nazo kwenye magari yao. Na Misri imeripoti maambukizi mapya ya watu 1218 ya virusi vya korona na kufikisha idadi ya watu 50,000 ambao wameambukizwa virusi hivyo nchini humo. Maambukizi mapya yameripotiwa wakati nchi hiyo ilikuwa inapanga kulegeza masharti yaliyowekwa mwezi Machi ya kusitisha baadhi ya shughuli za kawaida ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Misri imesema kwamba inapanga kufungua tena safari za ndege kuanzia Julai mosi. Jumla ya watu 50,437 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini Misri, 1938 wameaga dunia.